Hapa na sikukuu ya leo ilikuwa ya kuanzisha mtihani. Nini unaweza ambia watu wote kupitia hii hekaheka ya amani ambayo haiyakuwa mzuri, lakini umetoka Uvira umefika hapa Baraka?
Asante sana mwariri. Japo amani haiyakuwa mzuri, lakini ku bravo ya gouverneur wetu, liwali wetu Jean-Jacques Purusi mwenye anapenda kukila wakati wanamemba wa gouvernement provincial, gouvernement provincial ikwe karibu na waadministrés na watu wake. Ndiyo maana alinituma nije hapa kwa kumreprésenter personnellement na kwa kulancer maandalizi ya hii nani examen d'État. Wewe kama mimi unajua hali gani ambayo nchi yetu ilikuwa iko napitia wakati watoto wako wanaenda leo, kesho ni masasi, wanaenda leo, kesho ni masasi. Lakini nashukuru watu wote ambao walijitoa ili hii siku ya leo watoto wetu waanze hii examen mzuri na waimalize mzuri. Kuanzia kwanza ku président wetu wa nchi, baba Rais aishi milele, Felix Antoine Tshisekedi na gouvernement yake yote yenye inaongozwa na mama Judith Suminwa, aussi na ministre national wetu mama Raisa. Sisi wote province na ku niveau provincial na ku niveau national, sisi wote tuliungana kama mtu mmoja. Tulikuwa tunalia huku chini na malalamiko inapanda kule yulu. Mi nashukuru sana aussi na wabunge wetu sababu nao walitusaidia kwa hii lutte. Leo unaona watoto wanapitisha examen d'État, hakuna mzazi mwenye balilomba makuta ile tulikuwa tunaita mafrais de participation, hakuna mzazi alilipa makuta. Ukiangalia hata macentres zote na watoto walikuwa walishaacha masomo wote, sa walisikia examen d'État ni ya bure, wote wakarudia. Maana kuma examen zote, mitihani yote tulitayarisha ya kiserikali, iwe ya ENAFEP, iwe ya TENASOSP, iwe hii ya examen d'État, hakuna kwenye balilipa hata senti moya, na ile ika encourager batoto pendant hii période ilikuwa ya nguvu ya heka heka yenye adui anatufatilia, na ule adui shie bote tunamujua ni Rwanda na watu wake wa M23, wale waasi wenye hawaone faida ya wakaaji, wanaona tu faida ya tumbu zao wenyewe, na wamezoea kwa kupata ukubwa wakimwanga damu za watu. Alors wale wote walitupiganisha ngambo na ngambo ili hii siku isikue, lakini tunamshukuru Mungu sababu kwenye iko na kwenye watu wake wako, watu wanaweza, na ndio maana tunawaambia waasi warudi nyuma, sababu hii nchi ni nchi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe ndio alitupatia hayo. Watoto mimi nawatakia kila laheri katika mashindano yao, na mimi nawatakia wote waweze. Aussi tunaambia wazazi wasikate matumaini kwa muda wowote, wasaidie na wasindikize serikali zetu, wasisaidie surtout naita wa vijana, sababu wa vijana wanawatumikisha huku, naona watoto wanatafuta kupata madiplômes zao, wasidanganyike, waendeleshe, sababu hapa njo mwanzo ya maisha, hapa njo wanapaswa kutayarisha maisha yao. Mtu akishapata diplôme yake anatayarisha sasa maisha yake. Wazazi, vijana, walimu na wengine wote tuunge government zetu mikono, hasa kwa upekee government yetu ya Sud Kivu ambayo waasi wanatumia mbinu zote mbalimbali mbali ili wadéstabiliser province yetu, ili province yetu isiende mbele. Mulisikia pamoja nami wamo wanasema eti wanafunzi wanawavalisha uniforme, sio wanafunzi wao, ni wa M23. Ile yote ile adui iko natumia ili sisi tukwe distrait, atudiviser, sababu anajua kama akisha kutugawanya hapo hapo atarégner mzuri, juu principe yao ni diviser pour mieux régner. Ndio maana tunaomba watu wote tusindikize government yetu ya Sud Kivu, tusindikize government yetu, tumsindikize baba rais ili kazi ya kuadibisha watoto iende mbele. Na aussi tunashukuru sana walimu.
Walimu walifanya kazi mzuri sana malgre masasi ilikuwa ikipigiwa huku na kule, lakini mwalimu alikuwa akijitolea kwenda kufunza watoto na watoto wetu walijitolea kweli. Tunaombea Mungu abariki kila umoja mwenye ali contribue kwa mbali wala kwa karibu, ili siku hii ikue, na ndiyo maana tunawatakia wote kazi njema na mafanikio mema.
Sasa kwa kumaliza hivi, unapatikana Baraka, unajua kama bwana Liwali Jean-Jacques Purusi wanamuwinda, wanasema watamuua. We ni mwanamemba wa government yake, unasema nini kwake?
Mimi kama mwanamemba wa government ya Jean-Jacques Purusi, katika jamaa ukiwinda baba manake unawinda jamaa yote, na nawaza kusisi tu, ambao tunasoma Biblia, sisi watoto wa Mungu, inaandikiwa kama watampiga mchungaji ili kondoo zisambarani. Lakini tunajua kwa province yetu ya Sud Kivu tunarasire baba liwali awe na moyo, wanatupaka tu majiwe ni kwenye mti mwenye matunda. Sasa hivi iko mti yenye iko ako matunda ni sherti atupiwe yako mawe, na hivyo hivyo tunaomba watu wote wamsindikize baba liwali, ili hiyo matunda ambayo inatuma wanamtupia mawe tuikonserve naye tumkonserve. Wende unaangalia hata mpaka leo muti yako kama natia matunda kunyumba watoto wataifatafata, lakini hii siku wanakamata moustiquaire wanafunika amo ile matunda pour que waadui wasi kokote. Na ndio maana naita wakaaji wote wa Sud Kivu na hasa kwa upekee wakaaji wa Fizi, Baraka, Uvira nafasi kote, Mwenga, Shabunda, Kamituga, tusisede kwa ile manipulation, tusindikize baba liwali ili miradi yake aitekeleze, na mwenyewe anakuta kama anaweza kuwa iko na kashida fulani, baba liwali ya kwake mgumu, anamsogelea, na kama akumufika anatuambia sisi wa mambre wa gouvernement provincial tunakuwa kama mtere kila siku, sababu liwali alishaka tuambia mutu bila watu ni bure na uongozi bila watu ni bure. Na ndio maana mimi nawaza leo mwaka mzima hii niko nommé kama ministre wa education, mais ba inspecteur bako na mimi hapa na wengine tunafanya kazi ya terrain kila siku. Leo ni siku yangu ya ine kukuya kufanya kazi ya supervision na maitinerance huku Baraka na Mufizi nafasi zingine. Ndio maana tumusogelee liwali na tumsaidie ili na tusaidie wale wengine nao tuwasensibilize wenye hawajue kazi yenye liwali anafanya. Tumsaidie na tumsindikize, kila mtu kunivo yake, njo tujenge province yetu. Asante sana.
Asante mama waziri.